Tegemea wewe. Sasa kama wewe utamfail, it means nyinyi wote mumefail. So never fail your inner man. Never fail your inner man by failing to pray, by failing to read the word. Never fail your inner man. As a believer, the only thing that will make you stand strong, it is by praying. It is by praying. It is to draw the power from God through His Spirit. You take the power of God using the Spirit of God. You take the power of God. That is how you make your inner man to be strong. You take the power through the Spirit of God. It is the Spirit of God that will help you to have strength in your inner man. Without the Spirit of God, you cannot be strong. And the only way to receive the Spirit, it is by prayer. It is by prayer. It is by being serious to the things of God. It is by doing them without failing. Always be there. Find yourself there. And you will be able to build yourself. Sometimes you feel weak. But if you want to be strong, be a man or a woman of prayer. Allow the Spirit of God to dwell in you. Allow the Spirit of God to be in your life. You allow it and you maintain it by prayer, by reading the word. You use the Spirit of God to take his power to make your inner man to be strong, to empower your spiritual self. You use the Spirit of God to empower your spiritual self. So the Bible says in the book of Ephesians chapter 3 and verse number 16. Ephesians 3 and verse number 16. The Bible says, and that he will grant you according to the riches of his glory. He will grant you, chapter 3 verse 16, that he will grant you according to the riches of his glory to be strengthened with mighty by his Spirit in the inner man, to be strengthened. Ya kwamba you be strengthened by his Spirit in the inner man, not outer. If you want outer man to be strong, build yourself in gym. Enda kwa gym, inua machuma. Bwana asifiwe. If you want your inner outer man to be strong, enda ukule chakula mingi, you will be strong. Amka asubuhi, pika ugali, kula. Utashinda ukiwa strong. Bwana asifiwe. Enda uinue chuma, enda gym, build your muscle and you will be strong. But when we are talking about inner man, where the Spirit of God dwells, you build yourself by prayer. And it is his Spirit that will strengthen you. The Spirit of God cannot strengthen your outer, but he can only strengthen your inner man. As the Bible says, according to the riches of his glory, to be strengthened with mighty by his Spirit in the inner man, not in the outer man. So don't think when you eat good, you will be strong in the spirit. So don't think when you talk good, you will be strong in the spirit. It is until when you will pray, when you will understand the power of God, when you will understand the things of God, when you will read the word of God, that is when you will be strong in the spirit. And I pray for you, child of God, and may you be strengthened with the Spirit of God. And may you be strengthened with the Spirit of God in the mighty name of Jesus. And for the Bible says that his Spirit will come And strengthen your inner man. Ya kwamba roho yake itakuja ipatie mtu wako wa ndani nguvu. Natangaza leo as a minister, and may you have strength in your spirit. I say may you have strength in your spirit. I say may you have strength in your spirit. In the mighty name of Jesus. Verse 17. The Bible says that Christ may dwell in you. Ya kwamba when you are strengthened by his spirit, and then Christ will find a place in you. Verse 17. Verse 17. That Christ may dwell in your heart by faith, that you being rooted and grounded in love. It is when his spirit will come, wakati roho yake itakuja, according to his riches and glory, to strengthen your inner man. After strengthening your inner man, the Bible continues says that Christ now may dwell in you. Ya kwamba Kristo akae ndani yako, akae ndani yako, akae kwa mioyo zenu, na ukuwe na imani, ukuwe na usije ukang'olewa. Bwana asifiwe. You cannot be rooted out when you have Christ in you. Bwana asifiwe. You cannot be uprooted when you have the Spirit of God. That Christ may dwell in your heart by faith, that you being rooted and grounded in love. But it is when your inner man is strengthened. Ndio maana unaonanga watu wanakuanga na chuki, wanakuwa na roho ya chuki, mnadharauliana, mnaongeleshana vibaya. It is because you don't have the Spirit of God. Hello? Unashikia mtu, unakuwa na kiburi. It means you don't have the Spirit of God. Wakati utakuwa na roho ya Mungu, hata mtu atakukwaza, immediately you forget about it. Bwana Yesu asifiwe. It means you are grounded in love. You can never be removed. Hawezi ukatingizwa. Verse 18, the Bible says, may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height. Verse 19, and to know the love of Christ, which passeth knowledge, that he might be filled with all the fullness of God. You only be filled by the fullness of the Lord when your spirit is strengthened, when your inner man is strengthened. Bwana Yesu asifiwe. How many of you desire to be strengthened? You desire to be strengthened. I pray for you, may you be strengthened in the mighty name of Jesus. May you be strengthened this morning as you begin to worship God, as you begin to read the word of God, as you pray, may the Spirit of God come and strengthen your inner man. And may the Spirit of God come and deliver you. And may the Spirit of God come and change your story as a believer this morning. I pray for you in the name of Jesus. As long as you have Christ, you can never be removed. As long as you have Christ, you can never be uprooted. As long as you have Jehovah, things will be okay in your life. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody this morning? Shala baragadabayada. Zevila baradoska pradia. There are things you cannot do without strength. There are things you cannot do without strength. You need that strength to achieve them. Not the strength of outside strength. You need inside. Bwana asifiwe. For you to pray 1 hour does not need your outer strength. It needs inner strength. For you to serve does not need outer. It depends on inner man. Bwana asifiwe. So huwezi ukasema ya kwamba because Friday tuko na kesha na tutaomba sana, wacha nikule excess ndio nikuwe na nguvu ya kuomba zaidi.
It cannot happen that way. Bwana asifiwe. Hata ikiwezekana ungewacha kuonja chochote, ungepokea nguvu ile yenye sio ya kawaida. Ungeomba hata kushinda vile ungeomba kama umekula. Because your body can be weak, lakini ule mtu wako wa ndani ako na nguvu, ako na uwezo. Huku nje unaweza kuwa weak, lakini ndani uko na mamlaka. Because ni ule wa ndani amepokea nguvu. Ule wa ndani ndio ako na uwezo. Ule wa ndani ndiye ana control wa nje. Bwana asifiwe. Sasa wakati ule wa ndani atapokea nguvu, ataanza kucontrol nje. Lakini watu wengi wa Kristo wengi wako opposite. Wa nje ndio ako na nguvu sasa na controlling wa ndani. Ndio maana unasikia we lala kidogo, usiende kanisa mapema. Lala lala, hakuna haja ya kwenda kwa kanisa. Lala lala. Usikuje kwa kesha, lala lala, umechoka. Inamaanisha huyu wako wa ndani anakucontrol. Ndio maana utamka useme, akisifeel poa, nasikia nimechoka, nasikia kizunguzungu. Huyo ni wako wa nje ndiye anaongea, anakucontrol. Wako wa nje ndiye anakucontrol. Lakini ule wa ndani angekuwa na control, angekuwa na kuongelesha na kuambia no, usilale, amka, omba. Sawa, ushaomba, nyamaza, chukua neno, soma neno. Hapana, umetoka kuomba, relax, usisikize muziki yoyote, lala hapo usikie Mungu anasema nini. It means that your inner man is controlling you. Bwana asifiwe. Unasikia sauti fulani kutoka ndani ya kwamba fanya hii, na zile vitu unaambiwa ni vitu ukifanya unasikia breakthrough, unasikia umepenya, unasikia kuna kitu umefanya ya maana kwa maisha yako. Hiyo inamaanisha ule mtu wako wa ndani ashapokea nguvu fulani, sasa ame take control, ame take charge in your life, anakucontrol. Huyo wa ndani ndiye anakucontrol sasa, amechukua nafasi. Unasikia anakukumbusha wakati wa kuomba, unasikia anakukumbusha wakati wa kuonekana kwa nyumba ya Bwana. It means the inner man. Wakati umekosekana kwa ibada, unahukumika. Unahukumika, unasikia hukumu. Lakini ule mtu anakontroliwa na mtu wa nje. Huyo mtu anachelewanga, lakini hasikii kama kuna kitu amefanya. Na hata ukimuuliza umechelewa wapi, atakwambia kwani wewe pastor uelewi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu wako wa ndani, hata unaweza ukajibu mchungaji vibaya, because you don't have your self conscience. Hauna ule mtu wako wa ndani, hakuna kitu anakuambia, hakuna kitu anakujulisha, hakuna direction yoyote anakupatia. Bwana asifiwe. You can be even told to do something and then you will ignore, because it is your outer body that is leading you. But when your inner man will lead you, you will be able to do the things of God according the way God wants them. Bwana asifiwe. So as a worker, these are the things you must understand. Haruhusu Roho wa Bwana aingie ndani yako, na akishaingia ndani yako afanye makao ndani yako, na akishafanya makao ndani yako afanye ule mtu wako wa ndani apokee nguvu, na huyo mtu wa ndani akishapokea nguvu ifanyishe kazi. Fanyisha huyo mtu wa ndani kazi, anza kufanya kazi. Wewe umejua ati wewe ndio umetegemewa ku lead intercessory, lakini you don't find yourself, haupatikani. You know that wewe ndio umeaminika ya kwamba you should lead singing, but you don't find yourself. You know that wewe ndio umeaminika, you are the protocol leader, but you don't find yourself. You know that ya kwamba mimi ndio nimesimamia watu ushers, but you don't find yourself. It means unadileisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unadileisha kazi ya Mungu. When you are in those positions, be strengthened. Bwana asifiwe. Be strengthened. Be strengthened. Be strengthened by the Spirit of God. Be strengthened. Kuwa na nguvu ndani. Ndio wakati ushers wote wataenda, Wewe umebaki because you are not operating na mtu wa nje, una operate na mtu wa ndani. Haufanyi ni kwa sababu watu wanafaa kufanya ama watu hawafai kufanya. You are doing it because you are doing it for God. Bwana asifiwe. Hata kama protocol wote watagoma wakosekane, but you still find yourself there because you are not operating worldly, but you are operating spiritually. Even if intercessors watakosekana, lakini wewe bado utapatikana, utasimama kwa mwanya, utaongoza maombi, utaombea watu, utaombea kanisa, utaombea wale wanafaa kuombewa. You find yourself there. Hello. You find yourself there. Hata kama wacheza vyombo watakosekana, be strengthened. Mungu akuongoze, usaidie mahali unaweza. Not sitting down there, oh, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. As a worker, these are the things you should always understand. And when you do them, your life will never be the same again. When you do them, your life will never be the same again. When you allow yourself to be strengthened, you will go far more than you think. I decree and I declare, hey, that is your portion. Hey, this morning, may the Lord strengthen you in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Developing inner strength, it is the capacity to withstand trials and maintain faith and move forward without losing hope. And move forward without losing hope. It is the capacity to withstand trials. There are a lot of trials in your life. You receive that capacity to withstand trials and maintain faith. You maintain faith and move forward without losing hope. You move. Hata kama vitu haimove, you can be able to receive strength to move things. Bwana asifiwe. Lakini unapata ya kwamba ukiona wakati vitu haziendelei vile zinafaa, ndio unapata mtu ame give hope. Ume give up. Ume give up. Ume give up. Umechoka. Sema, from today, I will not tired. I will not be tired. In the mighty name of Jesus, I will keep on moving. I will keep on moving. I will keep on moving. Because my inner man has received strength in the Lord. Ni kwa sababu mtu wangu wa ndani amepokea nguvu kwa Bwana. Sitachoka wala sitabanduka, maana mtu wangu wa ndani ako na nguvu. When your inner man has power, when your inner man has strength, you can never give up. You can never give up. Bwana asifiwe. Maana ni yeye ndiye anakumaintain, ni yeye anakusustain, ni yeye anakuwezesha. When your inner man has strength, you cannot give up. You only give up when you are weak. When that person, huyo mtu wa ndani ako weak, you give up with things easily. You give up. But when you are strong, you cannot give up. So it helps you. It gives you capacity to withstand trials and maintain faith and move forward without losing hope. The spirit, the person that is inside of you. The Bible says in the book of Deuteronomy 31 verse 6. Deuteronomy 31 verse 6. Deuteronomy 31 verse 6. The Bible says what? Deuteronomy 31 verse 6. Shalavaradoska. My good God. 31 verse 6. The Bible says, be strong, of good courage, fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, he it is that do Go with you. He will not fail thee nor forsake you. Praise the Lord. The Bible says that be strong, be strong and of good courage. You need to be strong. You need to be strong as a child of God because the Lord is with you. Hello. The only way to understand that God is with you, it is when you are strong in the spirit. But sometimes you will feel that there is no God because of what? You unakuwa operated na mtu wa nje. Ndio utafeel ya kwamba hakuna Mungu. But when you operate with your inner man, you feel like God is here. Even if sijapata hii, naishi ya kwamba Mungu ako hapa na anajua ako karibu kutenda. Najua ako karibu kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema be strong and of good. Be strong and of a good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, he is with you. Don't be afraid of them. Don't be afraid of them. Don't be afraid. Don't be afraid of what is about to happen in your life. Don't be afraid. The Lord is with you. Be strong. Be strong. Be strong. He it is that do good with thee. He will not fail you nor forsake you. Bwana Yesu asifiwe. He will never fail. You will feel fail. Utafeel tu umefail kwa sababu you are weak. You are weak. But when you are strong, even you cannot imagine failure. It cannot be your portion. Bwana asifiwe. Failure can't be your portion because you refuse to fail. You refuse to be discouraged. You refuse to be destroyed. You refuse to be removed. Your hope is only in the Lord. You think only about God. Anything you do, God. Anything you do, God. You start your day with God. You read the word of God. You pray to God. And then you will be strengthened. Bwana asifiwe. What is the last time you pray? Uliomba mwisho lini? Uliomba mwisho lini? Uliomba mwisho lini? Bila kuombeshwa na pastor. Wewe, you yourself, you prayed when? Bila kuambiwa na pastor, inua mikono. Ni lini wewe uliomba? Bila kuambiwa na pastor, soma hapo. Ni lini wewe ulisoma, ulijisomea maandiko? Bila kuambiwa na pastor, kesha. Ni lini wewe ulienda kwa kanisa ukasema leo acha nikeshe na siendi kulala, naenda kusoma Bible na nitaomba masaa fulani? Ni lini wewe ulijifanyia hiyo? You only kesha wakati umeambiwa kuja tukeshe Friday. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini wewe mwenyewe ulijitoa ukasema leo sitalala kwangu, nataka nipatikane kwa nyumba ya Bwana hii wiki yote, maana nataka niwe na nguvu, nataka niwe na mamlaka, sitaki kung'olewa, sitaki kupigwa vita, nataka hiyo mambo yote iishe. You strengthen yourself by doing that. Bwana asifiwe. You strengthen yourself by doing that. But if you cannot do that, you cannot be strong. Hata wewe mwimbaji, be a woman of prayer, be a man of prayer. You will be singing. Wakati umeanza kuimba utakuwa unaimba wimbo mpya, zitakuwa zinakuja zenyewe. Bwana asifiwe. Kuna waimbaji wanaweza wakachukua mic waanze kuimba, wana entertain watu, entertainers. Hawaachilii wimbo ya kiroho, they entertain people. Watu wakitoka hapo wanaenda tu hivyo. But kuna mtu ambaye akishika mic atakuja na wimbo ya kawaida ile unajua, lakini akiimba tu namna hii utasikia uwepo wa Bwana umeshuka, utasikia tu nguvu ya Bwana imeshuka. Bwana asifiwe.
Ni kwa sababu gani? Huyu mtu ako na uwezo fulani ndani, lakini sasa wewe utakuja na new songs. Kwanza uziandike kwa karatasi, kwa kitabu kama hii. Wakati unataka kuminister ukuje uweke hapa, useme nitaanza na wimbo ya hii ya kwanza, niende hii ya pili, niende hii ya tatu, niende hii ya nne. Lakini wakati utaimba hizo wimbo zako zote, kutakauka, hakutakuweko na breakthrough, because unaimba na nje. You are not singing with inside. Bwana asifiwe. Hauongozwi na roho, unaimba na mtu wako wa nje. You are not praying na ule mtu wako wa ndani hakusaidii, hana nguvu, ako weak, ako weak, amechoka, amenyamaza. Unaweza ukakuja na one song na uimbe one song for 2 hours, unairudia tu, uone kila mtu amezama. Because of what? Your inner man is communicating with the source. Bwana asifiwe. Ule mtu wako wa ndani ana communicate na the source ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Wameshikana na wana communicate and they are doing this work together. So inabidi sasa ule mtu ambaye ataconnect lazima atabebwa na hiyo wepo. Hello? Am I communicating to a minister? Am I communicating to a minister? Lazima huyu anapata nguvu wakati umekuwa connected in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. And no, even if you are operating with the spirit, there are spirits to operate with. You operate with your spirit, you operate with the Spirit of God, and you operate with the spirit of your leader. You operate with the spirit of your leader, your pastor. The Spirit of God, your spirit is needed, and the spirit of your leader is needed. Kuna mahali haujawahi kuwa na uwezo wa kupenya, lakini ile roho ya mtumishi wa Mungu, wakati uliobey, wakati ulinyenyekea, hiyo roho itakupatia backup. Utapata uende ujikute umepenya mahali haungeweza kupenya. And as a leader, the Spirit of God will come upon you when that person that is leading you, you are connected with him. Bwana asifiwe. Our God is a protocol God. He follows order. He does not do things anyhowly. Bwana asifiwe. Hawezi akafanya tu vitu namna hiyo. Eli anasikia sauti, anaitwa, anaenda anauliza mtumishi wa Mungu, umeniita? Naambiwa hapana, sijakuita. Tena narudi, anaambiwa enda ulale. Umeniita? Na ni Mungu anamuita. Bwana Yesu asifiwe. Anafunzwa kusikiza sauti ya Mungu. Anafunzwa kusikiza sauti ya Mungu. So there are somewhere you will pass when you are leaded with the Spirit of God, with the spirit of your prophet. Isaiah 41 verse 10, the Bible says what? Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. The Bible says, "Fear thou not, for I am with you. Be not dismayed." Fear not, child of God. For I am with you. Be not dismayed, for I am their God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with the right hand of my righteousness. He will strengthen you. When God wants to strengthen you, hawezi akaongeza six packs kwa mwili yako. God does not add six packs. Bwana asifiwe. If you think God, maandiki ikisema ya kwamba that I will strengthen you, useme sasa mimi nitakuwa weida maana Mungu amesema atanipatia nguvu. No. God strengthen you in the spirit. Bwana asifiwe. He only strengthen you in the spirit. Never be afraid or be dismayed, for I am your Lord. I will strengthen you.
Will strengthen you. Atakupatia nguvu. Atakuwezesha. Atakuwezesha. Rudisha hapo. Rudisha hapo. Inasema namna gani? Inasema namna gani kanisa? Maandiko inasema namna gani kanisa? Anasema fear not, for I am with you. God is with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will do what? Strengthen you, and I will help you. I will uphold you with the right hand of my righteousness. 11, behold, all they that were incensed against thee shall be ashamed and confounded. They shall be as nothing, and they that strive with thee shall perish. Because of what? You have the strength in the spirit. Wale wanaobishana na wewe, them that strive with you, they will perish. Bwana asifiwe. Sasa wewe unabishanwa na watu, watu wanakupiga vita, lakini wanakuweza. Kwa sababu gani? You are weak in the spirit. Haujakuwa strengthened with God. Mungu hajaachilia nguvu kwa roho yako. You have not been strengthened yet. So when you receive strength from God, anybody that will strive with you, they will perish. Anybody that will strive with you, they will perish. Anybody that try to ashame you, themselves they will be ashamed. Bwana asifiwe. Hao wenyewe ndio wataibishwa, wataibika wakijaribu kukuaibisha. Ni kwa sababu gani? You are not operating physical, but you are operating spiritual. You are operating with the strength of God yenye iko ndani yako. Sasa as a minister, you must be strengthened with God. Hello? You must be strengthened with God for you to go through, for you to overcome your enemy, for you to fight your battle. You must allow yourself to be strengthened with God. If not, things will be tough. If not, you will go through hardship. Watu watakuwa wanaongea maongo kisha wanakuangusha chini. But when you have strength in the spirit, watabishana na wewe na watashindwa. Watabishana na wewe na watachoka kwa njia bila kumaliza. Am I communicating to somebody? Watabishana na wewe lakini hawatakuweza because they are weak. They are weak in the spirit. How to develop strength. How to develop strength. How to develop strength. Study the word of God. Study the word of God. You develop strength by studying the word of God. If you cannot study the word, you cannot have strength in the spirit. Your inner man cannot receive strength. Your inner man, your inner person will remain weak forever. So you must study. By studying the word of God, you will understand the things of God. You will understand what God needs you to do by studying the word. By studying the word. As a minister, don't fail to study the word. Take your time with the word of God. Eat the word of God. Because the Bible says, a man cannot live by bread alone. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukaishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Sema neno.
So eat the word and you will be strength. You will have strength in the spirit. Hello. The reason why hao mandugu zetu inakuanga ngumu mbadilishe, because wamesoma Qurani yao. They have studied their Quran. Mpaka watakuambia ala ya 6, ala ya 19, Allah akasema, ala ya 6 ya 7, chapter 3, watakuambia yote. Lakini Mkristo unakuwa even challenged na jirani yako, unakuwa challenged na Muislamu, anakusomea mpaka Bible yenyu na kuambia si hata imesema kwa Isaia mstari wa 9, anakuambia vizuri. Wewe umenyamaza namna hii, you are weak because the reason why you are weak, you fail to study the word. You fail to do what? To study the word. So for you to be strong, study the word of God. Study the word of God. Study the word of God, child of God. And you will have power in your spirit. Number 2, connecting with God through prayer and seeking his will will strengthen your spirit. Connect with God through prayers. Connect with God through prayers. And he will strengthen your spirit. He will strengthen your spirit. Connect with God through prayers. Be a prayerful person. Be a prayerful person. When things are good, pray. When things are bad, pray. When you are feeling to pray, pray. When you are feeling not to pray, pray. Bwana asifiwe. You don't have any option. The only option that you have, it is to pray. Hello. It is to do what? It is to pray. So pray until something happens. Bwana asifiwe. So you strengthen your spirit. You strengthen your inner man by being prayerful. You connect with God by prayer, through prayer, through prayer, through prayer, through prayer. Number 3, faith and trust. Faith and trust. You receive strength when you have faith and you trust in God. You receive strength when you have faith and you trust God. Joshua chapter 1 verse 9. Joshua chapter 1 verse 9. The Bible says what? Joshua chapter 1 verse number 9. Shalabaragadaba. Jeviva lamante eziza gatoska. Joshua inasema namna gani? Have not I commanded you, be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with you whithersoever you go. Ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe popote utakapoenda. Kwanza anasema ya kwamba anawauliza, because it means ukiona mtu anaambiwa namna hii, inamaanisha aliambiwa na hakushika, imani yake ilipungua. Bwana asifiwe. Na kisha akarudi kucomplain, na ndio sasa akaambiwa ya kwamba have I not commanded you? Je, sikukuambia be strong and of good courage? Je, sikukuambia? Alikuambia lakini ukasahau. Alikuambia lakini ulipuuza. Alikuambia lakini ulikosa kuamini. Bwana asifiwe. Na ndio maana tena ameirudilia hapa akisema, have not I commanded you, be strong and of good courage, be not be afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with you whithersoever you go. Anywhere you will go, the Lord is with you. Bwana asifiwe. So, have faith and trust. Have faith and trust God. Have faith and trust God.
When you have faith in God, things will be okay in your life. Another thing, keep his commandments and covenant. By keeping his commandments and covenants will help you to access divine strength. By keeping his commandments and covenants, maagano, you keep them, will help you to access divine strength. Will help you to access divine strength. Kuna watu, there are people, they are not keeping the commandments of God and the covenants. That is why they are weak. Another thing, patience and perseverance. Give me Hebrews 10:36. Patience and perseverance will help you to receive inner strength. Hii ndio nakwambianga, stay in one place and build yourself. Hello. Stay in one place and build yourself. Wacha kuzunguka. Wacha kuzunguka. Hatujasema huko ni pabaya, lakini wacha kuzunguka. Patience. Patient and shall ahead. The Bible says, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. After wewe umeshafanya kazi, upokee. Bwana asifiwe. Sasa wengi wanafanya kisha hawanyenyekei, kisha hawatulii, wanaondoka. So wakati Mungu anataka kuachilia kitu, unakosekana. Bwana asifiwe. Be patient, for you have need of patience. You have need of patience, that after you have done the will of God, you might receive the promise. Kile alikuahidi, you might receive it. And the reason why you have not received the promise, because you do the will of God the way God wants it, but you run away. So wakati the promise is coming, you are nowhere to be found. Bwana Yesu asifiwe. You are nowhere to be found. Wewe ulienda kitambo. Wakati malaika wako wanakuja, malaika wako wanakuja, mwenye ameleta baraka za Mungu, wewe umekosekana, ulishahama kanisa uliendanga. Wewe umekosekana huko, umeenda unahudumu mahali pengine, but Mungu ameleta baraka yako hapa. Bwana asifiwe. Ameleta baraka yako hapa. Hiyo ndio Sunday sasa umeambia pastor, Sunday niliwekwa pastor. Unajua nimewekwa kwa posta moja na nimewekwa posta na Lucy Wanjiru na Margaret Wanjiru. So mimi ndio ninaanza stage. So pastor, hii Sunday mimi sitakuwa, naomba. Pastor naye ni mnyenyekevu, anakuambia it is okay. Hello. Na hiyo ndio Sunday promise yako inafaa ishuke. Wakati promise yako Mungu anaachilia baraka, wewe sasa umekosekana. Baraka zinaenda, zinarudi. Sasa tena ukisha minister mahali ulienda kuminister, tena unarudi kuleba. Rakatatata, Bwana nikumbuke. Ratatatata, Bwana nifungue, Bwana nisaidie. Ratatata. Na uliomba namna hiyo ikashuka. Lakini wakati ilikuja ulikoseka. That is how you need to find yourself always in the presence of God, in the place where you serve. Bwana asifiwe. Ni wakati ufanye kazi mahali umeandikwa the whole month and then ukosekane wakati wa kulipwa mshahara, na hawana information zako, hawana bank account namba yako, hata ni wewe wale wanakuanga na line kama 200. Leo uko kwa hii, leo unapatikana kwa hii. Sasa wanashindwa mshahara watalipa nani? Si wanakaa na mshahara yako? Because si umefanya kazi ndio umefanya, lakini imefika siku ya kulipwa mshahara, lakini wewe haupatikani. Bwana asifiwe. Kama haupatikani upatiwangi mshahara, lakini ukipatikana wanajua we are still with him, utapewa mshahara.
Hata kwa hiyo kampani ukiwaambia tu mimi nimeenda na hujalipwa mshahara, hey, ili upate mshahara yako maybe tena next month ama katikati ya mwezi. Maana sasa wanatafuta mtu aingie kwa hiyo posi na umewa hurt. So lazima hata wewe wako hurt. Bwana asifiwe. Wakusumbue vile umemsumbua. Inaendanga hivyo. One day my wife amesijua aliwacha kwenda kazi. Na hakuwa amelipwa mshahara. Alifuata mshahara yake for 2 months. Akishinda tu, simu nilipe yake, simu nilipe yake, simu nilipe yake. Si ati pesa hakuna kwa kampuni, si ati watu wengine hawajalipwa. Watu wote wamelipwa, lakini yeye ndiye alipwi. Bwana asifiwe. 5 months yeye alipwi. Watu wanalipwa, yeye alipwi. Watu wanafanya kazi, kampuni wanaongeza vitu, yeye mshahara yake kadogo, si ati ni mingi, kadogo tu yenye hata haiwezi jaza fuel ya boss ya gari, haiwezi jaza fuel ya gari yake, lakini inakuwa postponed because you are not there. Bwana asifiwe. So you labor, you do the will of God, but when promise come, hakuna kitu inapatikana. So patience. Ambia jirani yako tulia, wacha pupa, wacha mbio, mwambie wacha kimbelembele. Yes, mwambie atulie. And the promise of God, when it come, itashuka kwa maisha yako. The last but not the least, live righteously. Kuwa mtakatifu. Live righteously. Kuwa mtakatifu. Ukiwa mtakatifu, ukiwa mtakatifu, kuna vitu utafanya. Kuna vitu utafanya makubwa. Utakuwa na uwezo kwa roho yako. Utakuwa na nguvu. Huyo mtu wako wa ndani atakuwa na nguvu zaidi. Hata kama atakuwa anang'olewa, hatang'olewa. Hello? Hawezi akang'olewa. Ni kwa sababu gani? There is strength. Kuna nguvu. There is strength. Kuna nguvu. I pray for you, child of God. May you be strengthened in the spirit. May you receive strength in your inner man. In the mighty name of Jesus. Natangaza, pokea nguvu. Mtu wako wa ndani apokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo. No matter what, I decree and I declare the Spirit of God will help you. In Jesus' mighty name we pray. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shala baragada bayada. Stand on your feet. Sema, Bwana Yesu, nipe nguvu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nahitaji nguvu kutoka kwako asubuhi ya leo. I need your strength today, oh Lord. I need your strength today, oh Lord. In the name of Jesus. Somebody open your mouth and pray. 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 Somebody pray. Somebody pray. Mwambie Bwana nipe nguvu. Mwambie Baba nipe nguvu asubuhi ya leo. Mwambie nahitaji nguvu asubuhi ya leo. Strengthen my inner man. Holy Spirit of God, strengthen my inner man. Holy Spirit of God, empower my spirit.
Empower my spirit. Empower my spirit. Jakata paragada bada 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 ba. Jakata paragada bada ba. Jakata pa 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 pa. Erakata pa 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 pa. Ejakata pa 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 pa. Erakata pa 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 pa. Ejakata pa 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 pa. Yes. Somebody pray. Worship the name of the Lord. Ambia Holy Spirit of God, sensitize my spirit. Sensitize my spirit. Sensitize my spirit. A Holy Spirit of God, sensitize my spirit. Sensitize my spirit. In the name of Jesus, a Holy Spirit of God, sensitize my spirit. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I pray, strengthen me, strengthen me, anoint me afresh, anoint my inner man, anoint me afresh, anoint me afresh. In the mighty name of Jesus, Holy Spirit of God, I need your power, I need your power. Strengthen my inner man, strengthen my inner man, strengthen my inner man, strengthen my inner man. In the mighty name of Jesus, strengthen my inner man, strengthen my inner man. Parada, Ejakatapa, Ejalikatopa. In the name of Jesus, somebody pray. Oh yeah. Somebody pray. Tell the Spirit of God to empower you. Yes. Iambie ikupe nguvu. Pray. Pray. It is by prayer you strengthen yourself. Aiye, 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 aiye. Yes. Somebody pray. Pray to be strengthened. Bwana Yesu naomba nitumie msaada. Bwana Yesu naomba nitumie msaada. Bwana Yesu naomba Bwana.
Tuma msaada Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana. Bwana ninaomba Bwana.
Tuma msaada Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana. Oh yeah. Bwana ninaomba Bwana.
Tuma msaada Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana. Bwana ninaomba Bwana.
Tuma msaada Bwana, ninaomba nitumie msaada.
Bwana. Moyo wangu unaumia Bwana.
Tuma msaada
Bwana.
nitumie msaada.
Na kuomba nimeomba Bwana,
Tuma msaada, Bwana ninaomba, nitumie msaada.
Bwana Jehova, na kuomba nimeomba Bwana,
Tuma msaada, Bwana ninaomba, nitumie msaada.
Bwana, Bwana, Bwana ninaomba Bwana,
Tuma msaada, Bwana ninaomba, nitumie msaada.
Bwana, Bwana, Bwana ninaomba Bwana,
Tuma msaada, Bwana ninaomba, nitumie msaada.
Shakata paragada baba baba, Bwana, Bwana ninaomba Bwana.
Tuma msaada, Bwana ninaomba, nitumie msaada.
Somebody pray. Anaweza, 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 Bwana anaweza, anaweza,
Anaweza, unaweza, unaweza, Bwana unaweza,
anaweza, Bwana, Bwana, unaweza Bwana Yesu,
unaweza, unaweza, Bwana unaweza.
Bwana Jehova, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Wastahili, wastahili, Bwana wastahili,
wastahili Bwana Yesu,
wastahili, wastahili, Bwana wastahili.
Bwana, Bwana, ninakupenda Bwana,
Nakupenda, nakupenda, Bwana nakupenda,
Bwana Yesu, Bwana, ninakungoja Bwana Yesu,
nakungoja, nakungoja, Bwana nakungoja.
nakungoja Bwana, usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache, Bwana usiniache.
usiniache Bwana, uniongoze Bwana Yesu, niongoze Bwana,
Niongoze, niongoze, Bwana niongoze.
unitetee Bwana, ninaomba Bwana,
Nitetee, nitetee, Bwana nitetee,
unitetee Bwana Yesu, Bwana.
nitetee, nitetee,
Somebody pray.
Bwana nitetee.
Unibariki Bwana, Bwana Yesu, Jehova,
Nibariki, nibariki, Bwana nibariki.
unihurumie Bwana Yesu,
Hurumie, hurumie, Bwana hurumie.
ninaomba. Shakata paragada baba baba, unibariki Bwana, Bwana Yesu, Bwana,
Nibariki, nibariki, Bwana nibariki.
milele Bwana,
Milele, milele, Bwana milele,
milele Bwana. Inua mikono mwabudu Bwana. Milele Bwana,
milele, milele, Bwana milele,
Bwana Yesu, Bwana, ni wewe Bwana, Bwana Jehova,
milele, milele, Bwana milele.
unaweza Bwana Yesu,
Unaweza, unaweza, Bwana unaweza.
unaweza Bwana, wastahili Bwana, wastahili
Wastahili, wastahili, Bwana wastahili,
Bwana, wa baraka Bwana Yesu,
wa baraka, wa baraka, Bwana wa baraka,
Yesu wangu, shakata parakata baba, unisaidie ninaomba, Yesu wangu,
saidie, saidie, Bwana nisaidie,
Bwana, nisaidie Yesu wangu,
saidie, saidie, Bwana saidie,
Bwana, Bwana, nisaidie Bwana,
saidie, saidie, Bwana nisaidie,
Bwana, Bwana, uniinue Bwana,
inue, inue, Bwana niinue,
inue Bwana. Inua sauti yako, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Thank you Lord, thank you Jesus. Mwambie ni asante. Somebody mwambie ni asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie ni asante asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani mwenye uwezo kama wako? Ni nani mwenye nguvu kama zako? Nani mwenye uwepo kama wako? Thank you guys. Yes. Pray. Aiye, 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 aiye. Shalabababababa. Asante kwa wema wako, fadhili zako Baba za milele. Asante Bwana
wema wako, fadhili zako za milele.
kwa wema Bwana. Sema asante
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
Bwana kwa wema Bwana. Sema asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako za milele.
Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ni asante kwa sababu ya ibada hii. Asante ni kwa sababu ya ibada ya pili. Asante ni kwa sababu ya ibada ya tatu. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu unaweza. Asante ni kwa sababu hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe Mfalme, na jina lako liabudiwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tafuta sadaka yako umletee Bwana. Tafuta sadaka mletee Bwana. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Leta sadaka yako mahali hapa, kisha ujiandae kwa sababu ya ibada ya pili.